Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Star Pecos Company Limited.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kola Binder inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya hot mix, inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kola Binder, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kola Binder for sustainable roads.
Siku nyingine tena, mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, tumekutana katika kipindi hiki ambapo tunaangazia masuala mbalimbali yanayohusu swala zima la usafiri na usafirishaji. Hii leo nipo katika shirika la Reli Tanzania TRC. Hapa ni Kamata jijini Dar es Salaam, Kariakoo hii katikati kabisa ya jiji, sehemu ambapo abiria ambao wanaelekea sehemu mbalimbali wa kutumia usafiri wa reli wanakutana hapa kwa ajili ya kupanda treni. Kuna wale ambao wanakwenda Kigoma, lakini kuna wale ambao wanakwenda Morogoro, kuna wale ambao wanashuka maeneo mbalimbali. Yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba wanafika salama katika safari yao, kama ambavyo jina la kipindi lenyewe linavyoakisi, Safari Njema. Jina langu ni Anet Nyoni, tuambatane pamoja. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, niko na msafiri hapa, nitapata kuzungumza naye. Kwanza niambie anaitwa nani, mkazi wa wapi, lakini pia anaelekea wapi. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Shukrani, ni mkazi wa Tabora, kijiji cha Usinge.
Kwa hiyo hii safari ni Tabora au kuna sehemu nyingine unaenda?
Naenda Usinge.
Pengine unauzungumziaje usafiri wa reli hapa nchini kwetu Tanzania? Lakini kabla ya hujanijibu hilo, ningependa kufahamu hii ni mara yako ya kwanza kusafiri na aina hii ya usafiri au?
Hii ni mara ya tatu.
Na pengine unaweza kuzungumziaje usafiri huu wa reli hapa nchini kwetu Tanzania?
Kiukweli tangu ilivyofika hii treni ya express kwanza imeturahisishia sisi wasafiri, ila nilikuwa naiomba serikali kama serikali, kuna vituo vingine inakuwa haisimami na kunakuwa na wateja, hususan kama vile sisi wakazi wa Usinge tunakuwa tunatamani kushukia pale, lakini inakuwa haiwezekani. Hata kama labda inasimama, labda kuna mtu anakuwa labda ndo kashaongea labda na station master au na dereva wa gari hili, ndo apewe hata dakika moja kufanyaje ya kushuka.
Unazungumzia utofauti wa safari hii ya kutumia hii gari moshi kwa maana ya treni na usafiri mwingine kwa maana ya magari, labda kama ndege umewahi kusafiria pengine, ama kama meli. Unazungumziaje aina ya usafiri huu?
Mimi kiukweli tu napendaga tu usafiri wa treni, wa basi naupenda, lakini bei inakuwa kubwa, kwa hiyo inakuwa tofauti kwa sababu hali zinatofautiana.
Kwa upande wa gharama pia iko vipi?
Gharama iko fresh, maana wanakutoza nauli kutokana na sehemu unapokwenda.
Na unamwambia nini sasa mtazamaji ambaye pengine hajawahi kupanda huu usafiri, lakini au labda kule alikotoka kule kuna anaweza akatumia usafiri huu wa treni, lakini pengine anatumia aina nyingine ya usafiri, unamwambia nini?
Mimi napenda, yani mimi napenda kwa watazamaji ambao wananitizama hapa, waichengee shirika la reli kwa sababu ni usafiri wenye nini? Wenye uhakika, unafika bila matatizo wala hupotelewi na mizigo, kwa sababu unapoweka sehemu unakuwa unaangalia tu mzigo wangu uko sehemu salama, kinyume na usafiri mwingine labda konda ndo awe imara kuangalia mizigo ya abiria.
Kwa majina naitwa Memos Donald, ni mkazi wa Dar es Salaam Tabata.
Unafanya nini hapa?
Hapa nimekuja kwa ajili ya kusafiri kwenda Kigoma.
Wewe ni Kigoma moja. Unauzungumziaje usafiri huu wa treni?
Kwa kweli usafiri wa treni asasa Deluxe kwa kweli na uenjoy sana. Zamani nilikuwa sipendi kupanda treni, lakini Deluxe ilivyokuja, actually I like it. Yeah.
Kitu gani kinakufanya useme yani I like it?
Kwa sababu yani service zake mle ndani ni nzuri, hakuna kubanana banana. Yeah, hivyo tu.
Na ni mara yako ngapi kutumia aina hii ya usafiri?
Ni mara yangu ya pili. Nilipokuwa narudi shule na sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba unaelekea shuleni. Basi mimi nikutakia safari njema na masomo mema. Naamini pia tutakutana kwenye behewa.
Asante. Amina.
Naam, ni baadhi tu ya wasafiri ambao tumekutana nao hapa maeneo ya Kamata jijini Dar es Salaam, Kariakoo, maeneo ya katikati kabisa, sehemu ambapo abiria basi wanakutana hapa kwa ajili ya swala zima la usafiri huu wa treni. Wengine kuna hapo ambao wamekuja kata tiketi, lakini kuna wale ambao tayari wamekwisha kata tiketi, lakini tayari kabisa kwa ajili ya kuelekea kule ambapo wanakwenda. Kama unavyoweza kuona mtazamaji, bado watu wakiwa katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba basi safari hii inafanikiwa. Na nimekutana na kaka hapa. Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi kabisa. Unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Masudi Adamu, ni mkazi wa Kigoma.
Masudi, tufahamu kwanza unafanya nini hapa?
Hapa nilikuwepo kwenye shughuli zangu ndogo ndogo, so nasafiri kwenda kusalimia nyumbani. Okay.
Unauzungumzia sasa usafiri wa treni?
Da, usafiri wa treni hususa Deluxe mimi naupenda. Kwanza hauna ghasia ghasia, usafiri mzuri, ndio maana nimeuchagua, sijataka hata kupanda basi. Nimeuchagua Deluxe kwa sababu ni usafiri ambao upo salama, upo safi kabisa.
Ni mara yako ya ngapi kutumia usafiri huu wa gari moshi?
Mara ya tatu.
Na utofauti sasa pengine wa magari, umezungumzia gari hapa, usafiri wa mabasi na usafiri huu wa gari moshi, utofauti ukoje katika safari, labda kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho?
Yeah. Kwanza utofauti wa kwanza kati ya Deluxe na gari za kawaida ambazo ni basi. Kwanza basi mwendo kasi sana. Yeah, ila Deluxe na enjoy, kiufupi natalii sehemu kubwa sana. Ndio maana naipenda Deluxe. Yeah, hivyo.
Basi mimi nikutakia safari njema.
Asante.
Na mtazamaji, pia nilichokipenda kwa kaka hapa ni kwamba yeye amesema ya kwamba ameamua kutumia usafiri huu wa gari moshi, tena hasa Deluxe, kwa sababu anatalii, anafanya utalii wa ndani. Yaani anasafiri, lakini sio ile kwamba unasafiri alafu umejikaza yani nasafiri, lakini hii ni kwamba umesafiri lakini bado unaendelea kufanya utalii wa ndani kwa kuangalia maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii ya Tanzania, namna ambavyo Mungu ametubariki katika ardhi yetu hii ya Tanzania. Kipindi ni Safari Njema.
Katika usafiri mimi naona uko poa katika huko station. Sababu usipokuwepo gari wananchi wanapata tabu.
Lakini kwa upande wa biashara, biashara yako inaendaje?
Biashara ni nzuri kutokana ni kipato cha hela kimerudi chini. Lakini kila mtu akiwa na hela lazima atakula kile kitu anachokihitaji. Lakini ndio biashara inakuwa ngumu, lakini tunapambana na hali yetu.
Wateja wako hasa wa uji ni watu gani hasa katika eneo hili la station? Ni abiria ama ni wale wahudumu ambao wanafanya biashara hapa?
Ni wengi wafanya biashara wa umo za mikate ni wateja wangu, na hao maskari ni wateja wangu. Na kuchangia na hao abiria kama wakitokea wanakunywa uji. Kwa sababu sichagui, wote anaojisikia kula kitu anakula.
Na biashara hii pengine inakusaidia kitu gani hasa katika maisha yako?
Ni biashara yangu ni uji tu, hamna kitu kingine.
Na inakusaidiaje?
Na faida nayo kwa sababu ninapouza uji chupa zangu zile 4, faida yangu naijua mwenyewe naipata. Kwa kweli ukiisha uji nafanikiwa kwa faida yangu nayopata mwenyewe.
Maisha yanakwenda, familia inakwenda shule na mambo kama hayo.
Anasoma. Sasa nijalishe nikisema nikae nyumbani nitapata wapi ya kumsomesha mtoto? Najitahidi kwa ajili mwanangu asome. Hamna lingine.
Mimi nikwambie tu mama, hongera kwa kujituma, hongera kwa ushupavu huo ya kwamba umeona nisikae nyumbani, lakini ukatumia fursa ya uwepo wa stesheni katika eneo hili ukaona kwa nini nisiende kwenda kufanya biashara. Hongera sana.
Asante.
Aina ya Usafiri huu wa treni una historia ndefu sana hapa nchini kwetu Tanzania tangia wakati huo, wakati wa ukoloni. Na nimefurahi zaidi kwa sababu hapa nimekutana na baba, pengine yeye ataniambia labda kutokea wakati huo na hivi sasa anaweza akauzungumzia vipi usafiri huu wa reli hapa nchini kwetu Tanzania. Baba, heshima yako.
Nashukuru.
Na tukufahamu kwa jina, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi hasa ni mkaaji wa Burundi. Mimi hapa ni mjeni.
Naam. Na hii leo nimekukuta hapa, unajipanga kwa ajili ya safari, unaelekea wapi?
Hivi mimi naelekea nini Kigoma, nikitoka Kigoma nitakwenda hadi Burundi.
Lakini mtu zungumzie safari ya usafiri huu wa reli hapa nchini lakini na Afrika kwa ujumla. Unaweza kuuzungumzia vipi pengine toka wakati huo hadi hivi sasa tumepiga hatua kiasi gani katika swala zima la usafiri wa treni?
Kwa hakika wakati huu sasa usafiri kama vile unaendelea na unapendeza zaidi sana kulikoni zama zile tumezaliwa tunatembea ulikuwa ni mzito, lakini hivi sasa usafiri ni mwepesi kabisa. Tunashukuru kwa hilo kabisa.
Naam, tupe picha kidogo. Zamani ilikuwaje katika aina hii ya usafiri?
Zamani mnamo mwaka wa kama 50 na kidogo hivi, mama tuliwahi kusafiri naye zamani, kwa sababu watu walikuwa wakichukuliwa ndani ya magari wanasafiri, lakini wanakwenda kwa shida. Mama alikuwa ananiambia sio wanaenda kulima mkonge. Basi kwa hiyo alikuwa nikienda naye hivyo, lakini tena tunakuja kurudi. Sasa tuliporudi, mimi sikurudi tena kule. Nizidi nikae huku moja kwa moja, nikakua, nikahama, nikaenda Kongo. Nikatoka Kongo ndio tena nilisharudi niko Burundi. Sasa lakini kwa kweli usafiri kwa hivi sasa unapendeza kuliko ni zama zile. Sijui kulikuwa nini treni zitakwenda kwa kukongewa moto, ndio nilikuwa nasikia sikia hivyo, lakini sasa hivi sasa ni usafiri tu mzuri.
Kwa hiyo pengine ndio maana wakati huo usafiri huu wa treni tulikuwa tunaita gari moshi.
Naam.
Kwa sasa hivi mimi nikitumia neno gari moshi nitakuwa nakosea sana pengine.
Haukosei, si yale maendeleo, haukosei.
Yaani nijua nakosea kwa sababu pengine zamani ni kwamba hiyo ukokee moto moshi unaonekana, lakini hivi sasa moshi huwa hauonekani. Labda nakosea katika eneo hilo.
Haujakosea, hapana. Siku hizi unaona utaalamu unakuwa ni mwingi zaidi. Kuna kwa utaalamu mwingi tena, hakuna tena vile vya kukonga makuni wala nini. Yaani usafiri tu wa kawaida wa mashine zinafanya kazi, unakwenda tu vizuri tu.
Na utaratibu pengine tokea ulivyofika hapa, mapokezi uliyoyapata na muda huu ambapo unasubiria tayari kabisa kwa ajili ya safari, mambo yakoje?
Wallahi hakuna kitu kilichonipendeza kama ni siku niliyokuja kuchukua tikiti. Nilifika hapa nikakaa kwenye hivyo viti hapo, wakanambia mzee wewe midhali huko mzee, nenda kule mbele, wale wa vijana watakupitisha mbele ndio watakupa tikiti. Kwa kweli nilikwenda kule, kwa dakika tu kama 10 hivi nilipata tikiti. Kwa hilo ilinifurahisha kabisa. Wallahi nilifurahi na hilo kabisa.
Na mimi nikushukuru sana na nikutakie pia safari njema, na mimi tutakutana kwenye behewa.
Sikusumbua. Amin. Amin. Hamna tatizo.
Na mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya wasafiri wa usafiri huu wa treni hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kilichonifurahisha zaidi kwake ni kwamba ana historia ya usafiri huu kuanzia wakati huo, nitajia pale mwaka 50 na kitu. Ni wakati ni muda mrefu sana, lakini amezungumzia zaidi swala zima la mabadiliko tokea wakati huo hadi hivi sasa katika swala zima la usafiri huu, namna ambavyo serikali yetu ama serikali zetu za nchi hii ya nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki hata na kati pia, namna ambavyo tumewekeza katika swala zima la usafiri na usafirishaji. Mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, tunaendelea na kipindi chetu na mara hii nitakwenda kuzungumza na wahudumu hapa ambao wao wanachokifanya hapa ni kwamba zoezi ambalo linaonekana ni kwamba mizigo inapimwa, yani ile mizigo ya abiria ambao wanatumia usafiri huu wa treni. Sasa tutapata kuzungumza naye tuone utaratibu hapa iko vipi ama kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edgar.
Edgar, nini kinaendelea hapa?
Hapa ni upimaji wa mizigo ile ambayo abiria wanasafiri nayo moja kwa moja, wanaingia nayo kwenye treni, lakini na ile mizigo ambayo hairuhusiwi kukaa nayo ambayo itakaa kwenye bewa la mizigo, yani brake. Ndio. Kwa katika ile tiketi ambayo anapatiwa abiria kusafiri nayo, unakuwa na mzigo ambao unaruhusiwa, yani luggage ambao mtu anaweza kasafiri nao. Kwa huko kunakuwa tumeainisha kilo za mizigo. Kuna kilo 20 kwa third class, kilo 30 kwa second class na Zile second sleeping wanakuwa na kilo 40 ofa, pamoja na first class inakuwa ni kilo 70 ofa.
First class kilo 70.
70.
Ruksa hiyo kwenda kupanda nayo. Na pengine hapa kwa yule mtu ambaye yuko labda mathalan third huko, labda akawa na mzigo ambao umezidi ile ambayo imeainishwa katika tiketi yake, utaratibu ukoje? Analipia ama ikoje?
Ndio atalipia zile kilo za ziada zilizozidi. Kama alikuwa na ofa ya kilo 20, zile zinazozidi ndo anazolipia.
Na utaratibu huo wa kulipia ukoje? Anatoa keshi hapa ama utaratibu uko vipi?
Utaratibu ni unalipia kwa malipo ya serikali. Kwa hiyo utapimiwa hapa, utaenda pale dirishani, utapatiwa control number. Ukishapatiwa control number, basi unalipia malipo ya serikali kwa wakala CRDB au benki yoyote, hata kwenye simu unalipia.
Nimeipenda hiyo. Hiyo ni kuhakikisha kwamba pia hata serikali yetu haiwezi kupoteza mapato. Ni kwamba umezidisha mzigo, unapewa control number, alafu kupitia wakala wa mabenki basi unalipia, lakini unakuta pia serikali yetu na yenyewe pia haipotezi mapato katika eneo hilo la kuzidisha mizigo. Kwa hiyo lakini pia na hiyo nilichojifunza hapa kwa kaka ni kwamba inakupa nidhamu. Tiketi yako imekuainishia, utaingia na mzigo wa kiasi fulani, lakini ukizidisha manake ni kwamba na wewe mwenyewe ujipange kwamba huu nimezidisha nitalipia. Kipindi ni Safari Njema, mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali, lakini pia kuzungumza na maeneo mbalimbali kwa wale ambao wanatoa huduma katika usafiri huu wa reli hapa nchini kwetu Tanzania. Hapa ni shirika la reli Tanzania TRC, na nipo katika eneo la Kariakoo hapa nipaite, eneo la Kamata, katikati kabisa mwa jiji la Dar es Salaam.
Tangu mwaka 2014 Star Peco Limited tumekuwa wa kwanza Tanzania katika kukuletea teknolojia za kisasa zinazorahisisha na kukuletea suluhisho katika nyanja ya ujenzi. Ni wa kwanza kuleta vilainishi vya mitambo maalumu vya Swepco, na sasa tunakuletea teknolojia bora na ya kisasa ambayo imebadili mtazamo wa jinsi ya kutumia bidhaa ya lami katika ujenzi na ukarabati wa barabara, kunakshi mazingira ya nyumba zetu, maegesho ya magari, walkways, barabara za mitaa na kadhalika. Kola Binder inatatua changamoto nyingi zilizopo kwenye matumizi ya Hotmix. Inarahisisha kutumia lami ikiwa baridi, huhitaji nyenzo au ustadi mkubwa. Kazi inakwenda kwa kasi na viraka vya lami vinazibwa papo kwa hapo. Ili kufahamu zaidi kuhusu Kola Binder, wasiliana nasi Star Peco Limited kupitia namba 0782 83 55 07 au 0769 99 15 49 au njoo ofisi zetu zilizopo Kipawa, Kitalu namba 143, barabara Nyerere, mkabala na uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere Terminal 3. Star Peco Kola Binder for sustainable roads.
Bado tunaendelea na kipindi chetu, safari yetu bado inaendelea. Kama ambavyo nimekujuza katika usafiri huu wa treni hapa nchini kwetu Tanzania, ukifika hapa kuna huduma mbalimbali unazipata. Pengine labda haujakata tiketi, utaratibu unaendelea hapo nyuma, lakini kuna wale ambao walitumia ile njia ya kielektroniki, kidigitali, wakata tiketi hivyo, lakini hawakufanikiwa kuprinti. Utaratibu pia unaendelea hapo. Na kuna wale ambao wamepewa control number kwa ajili ya kulipia mizigo ile ambayo imezidi kipimo ama imezidi uzito ule ambao upo katika tiketi yake, basi control number hiyo anakuja kuipata hapa. Ni utaratibu mzuri kabisa ambao kiukweli wa TRC wamejipanga katika kuhakikisha kwamba basi abiria wanasafiri salama kabisa. Mara hii tutakwenda kuonana na afisa ambaye yeye tutazungumza naye aweze kutuambia utaratibu, kuna utaratibu gani pengine ambao abiria akifika hapa anaupitia hadi siku ile ya safari inapofika. Safiri na mimi, kipindi ni Safari Njema. Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kama ambavyo nilikujuza awali ya kwamba tunakuja kuonana na afisa. Kwanza tutamfahamu kwa jina, lakini pia tufahamu majukumu yake hapa TRC. Habari yako?
Njema za kazi.
Safi kabisa, hongera kwa majukumu.
Asante sana, nashukuru. Hongera nawe pia.
Asante sana. Tukufahamu kwa jina, lakini pia tufahamu hasa majukumu yako.
Sawa, naitwa Godfrey Siwingwa. Majukumu yangu ni swala la tiketi kwa abiria zinazokwenda mikoani Kigoma, Mpanda, Tabora, Moshi, Arusha kwa ajili ya safari wote au watu access kwenye mtandao. Abiria anakuja kununua tiketi kwa njia ya mtandao, hii tiketi anafanya book, anamtolea control number, nalipia, then Anakuwa tayari kwa safari kama hivi leo mnavyoona kila kitu kiko tayari kwa ajili ya abiria wanasubiri treni kwa ajili ya safari.
Utaratibu wote huo ni kwamba abiria anaweza kufanya yeye mwenyewe pengine kupitia labda simu janja hii smartphone, ama lazima nije hapa hii niweze kupata tiketi?
No. Unaweza kutumia mtandaoni kwa simu kiganjani, au kama kuna sehemu yote kuna access ya internet, anaweza akaingia online akakata tiketi, then akataka print, then kaja akacertify tu hapa na anaondoka. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu wa tiketi upatikanaji wake ni rahisi mno, kiganjani kwako tu unapata tiketi ya treni.
Mathalan nime apply, nimetumia hizo simu janja, nimepata tiketi yangu, nimeprint. Nikija hapa ni utaratibu gani hasa ambapo mimi kama abiria labda nitapaswa kufuata ili niweze kuhakikiwa kweli huyu mtu ni msafiri, kweli hii tiketi ni ya kwetu?
Utafanya verification kwamba hii tiketi kweli ni ya kwako na umekata online na vile vigezo umevifuata, sababu mnaweza kuja na nyingine ikawa let's say umeokota au wapi, lazima nifanye verification ili nijiridhishe kwamba hiyo tiketi ni sahihi na ni yako, kwa sababu kama umeaccess mtandaoni na mimi nitaiona tu hapa hiyo tiketi na nitaangalia identity card yako ambayo umefanyia ile kitu kama na mashaka nayo. Lakini zingine zinakuwa ziko very clear.
Ishawahi kutokea labda pengine abiria anakuja, sijui pengine tiketi sijui kaitwa wapi, afu mnakuja labda una katika kumhakiki ukakuta ndivyo sivyo?
Hapana, labda jina, anaweza kuwa amekosea jina. Let's say ni mwanamume lakini amebuku amekata online kwa nafasi ya mwanamke. Kwa sababu kwenye vyumba mle tunaangalia gender, kwa lazima tumfanyie mabadiliko kwa sababu yeye hawezi kwenda kwa na wanawake na wanaume, kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo inatokea, lakini nafikiri kwa kutokuelewa, lakini nazidi kuwaelimisha zaidi na zaidi, wanapokata online waangalie kuna sehemu tumeandika jinsia, aweke jinsia, kama ni gender ni male ni mwanamke aandike au mwanaume, kwa sababu chumba chetu kinachukua jinsia moja moja, kama jinsia ya kike peke yake au ya kiume. Hatuwezi kuchanganya watu sita kwa na jinsia tofauti, hakiwezekani. Kwa hiyo kwenye yule mtandao kuna sehemu tumeandika gender, kama ni jinsia gani unaandika, ni male au female, then kama hivyo.
Mathalan sina access hiyo ya kutumia hizo simu janja na simu nyingine tofauti, nataka kusafiri kwa kutumia shirika la reli Tanzania, nafanyaje?
Ndio hao wanaokuja kupanga foleni hapa na tunawafanyia hiyo kazi sasa. Kwa sababu kuna mwingine sio janja tu, kuna mwingine ni mtu mzima mzee hajui hivyo vitu. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi kwa ajili ya wale ambao hawana uwezo kabisa ku access kwenye internet, tunawafanyia huduma vizuri tu, nao wanapata huduma yao then wanasafiri.
Usafiri wa reli hapa nchini kwetu Tanzania umepiga hatua. Wewe unaweza kuzungumziaje pengine transition ya kuanzia wakati huu hadi wakati huu kuhusiana na usafiri wetu?
Kuna mabadiliko makubwa sana sasa hivi. Mfano sasa hizi tofauti na mwanzoni kipindi cha nasafirisha, lakini kwanza uhakika wa safari sasa hizi kidogo ni mkubwa zaidi kuliko hapo mwanzo. Pia na uongozi ulionao pia umeweka chachu, kwa sababu unafuatilia kwa karibu sana kila point na point katika masuala ya usafirishaji. Hiyo sasa kuna SGR ambayo inakuja sasa hivi, nafikiri ndio itakuwa zaidi, na ndio naisubiri kwa hamu kubwa, na pia hata abiria wanasubiri kwa hamu kabisa kwa ajili ya kupanda hiyo treni ya umeme. Kwa kufika dakika 75 tu Morogoro umeshafika. Kwa hiyo sasa hivi tunafisha piga hatua kubwa sana kabisa.
Na una kitu gani sasa cha kumwambia mtazamaji ambaye mara hii hapa anakuangalia kupitia kipindi hiki cha Safari Njema kuhusiana na usafiri wa reli hapa nchini Tanzania?
Nawakaribisha kutumia usafiri wa reli, sio kwa ajili ya abiria tu, kuna mizigo, tunasafirisha mizigo midogo na mikubwa kwa usalama zaidi, na usafiri salama ni reli. Kwa sababu reli ukipakia vikombe ni havivunjiki, tofauti na gari, na gharama ni nafuu kuliko usafiri mwingine wowote Tanzania au kokote. Usafiri wa reli ni usafiri wa nafuu. Kwa hiyo nawakaribisha waje kwenye vituo vyetu vya reli tuwasafirishe mizigo yao na abiria pia kwenda Kigoma, Mwanza, Arusha, Shinyanga, Mpanda. Kwa hiyo tunafika karibu kokote.
Kuna swala la madaraja katika usafiri, na hilo lenyewe limekaa vipi? Yaani madaraja ambayo mna grade labda grade fulani, grade fulani, hilo liko vipi?
Yapo madaraja. Kuna daraja la tatu kuna train tunaitwa Deluxe au wanaita Express. Ina daraja la tatu kukaa, kuna daraja la pili kukaa, kuna daraja la tatu kulala. Na ndiko nilikuwa nakwambia swala la ajenda sasa zile. Kwa hiyo kama kuna chumba kinakuwa na watu sita, ina maana tuzingatie ajenda. Huwezi kuweka wanaume na wanawake kulala kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo lazima tuangalie ile ajenda ya wale watu wanakaa. Lakini hawa second city ni kama basi, watu 60 unakaa kile kitu unaweza yani unaenjoy kama vile kwenye basi, ni luxury. Kwa hiyo nao pia ina gharama kidogo nafuu. Alafu third class ni ile ndio ya kawaida tu. Mnakaa tu kama kwenye treni, kwenye magari mengine ya kawaida.
Unakaa tu kama ambavyo ilivyo kwenye magari. Na mtazamaji, ni afisa huyu wa hapa TRC ambapo amezungumzia mambo mbalimbali ikiwemo swala zima la utaratibu wa tiketi, lakini na huduma ambazo zinapatikana kwa abiria ambao wanatumia usafiri wa treni hapa nchini kwetu Tanzania.
Na mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na wajasiriamali mbalimbali ambao wanapatikana katika stesheni hii hapa eneo la Gerezani jijini Dar es Salaam, ambapo tunaweza kuona basi namna ambavyo fursa hizi za shirika la Reli Tanzania imeweza kutoa kwa wajasiriamali. Mama, heshima yako, unaitwa nani?
Naitwa Mama Suma.
Pengine mama, tufahamu ni shughuli gani hasa ambayo wewe unaifanya hapa?
Sisi tunauza mikate na maji. Yaani toka siku nyingi, miaka mingi. Toka tuko kule posta mpaka tumefika humu ndani. Tunashukuru kusema kweli. Tunafanya biashara zetu, tunasomesha watoto zetu na tunakula kusema kweli kwa kupitia biashara zetu ndogo ndogo kama hivyo unavyotuona wajasiriamali.
Na kwa hiyo tuseme ni kwamba uwepo wa stesheni katika eneo hili ama hata kule ambapo mlikuwa awali imekuwa fursa kubwa sana kwenu.
Tunashukuru, imekuwa fursa. Sio kama mwanzo labda tunakimbiza kimbizwa, lakini sasa hivi aka wametutengea eneo la biashara kama hivi unavyoliona.
Na utaratibu pengine uko vipi kwa mtu ambaye labda anatamani kuja kufanya aina hii ya biashara ambayo unaifanya? Akifika hapa labda kama mjasiriamali anapaswa afanye nini? Apitie hatua gani?
Anakuja kwetu kuja kutuona kwanza kama anaenda kufanya biashara, sasa tunamwambia labda nenda hapa, nenda pale.
Na mtazamaji wa kipindi cha Safari Njema, kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho wake, na ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Safari Njema kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba hii leo kipindi kiliangazia usafiri wa reli hapa nchini kwetu Tanzania, ambapo tumetembelea katika shirika la reli hapa nchini TRC kuwatazama ama kuangalia namna ambavyo basi huduma hizi zinatolewa kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ambayo abiria anapanda katika treni tayari kabisa kwa ajili ya safari. Huu ni mwanzo. Nikukumbushe tu kwamba kipindi kijacho na sisi tutaingia kabisa ndani ya treni ili tuweze kuona kile ambacho afisa amekizungumza. Je, kweli ndani kinaakisi ni mambo aliyozungumza yana ukweli wowote? Tutasafiri pamoja kuanzia hapa jijini Dar es Salaam tutaelekea Morogoro. Tutatalii kupitia usafiri huu wa reli. Jina langu ni Anet Nyoni, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, bila kusahau shirika la reli hapa nchini Tanzania TRC kwa ushirikiano ambao wametupa, lakini zaidi ya yote the big producer mwenyewe Brother Africa, na bila ya kumsahau mpiga picha wangu Waziri Suka. Ni kuage mpaka wakati mwingine, mara nyingine. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Anet Nyoni. Bye bye.
Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Star Pickles Company Limited.